Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Jeshi la Muungano wa Umoja wa Afrika yani AMISOM linalohudumu nchini Somalia limetoa pongezi kwa maafisa wa polisi wa Kenya ambao wamekuwa wakishirikiana na kikosi hicho katika kukomboa Somalia ambayo imekumbwa na mzozo kwa miaka mingi. Akizungumza katika hafla ya kuwatuza nishani maafisa sita wa Kenya ambao wamemaliza kipindi chao cha mwaka mmoja nchini Somalia, mkuu wa polisi wa AMISOM Brigedia Ananda Pillai amesema kuwa kikosi cha polisi cha Kenya kilionyesha uadilifu mkubwa kazini. Kamanda wa kikosi cha Kenya Rachel Munge Kironji alikuwepo katika hafla hiyo.
I want to thank you again on behalf of the SRCC and of the senior leadership team for the work that you have done here. It's time to go back home.
When you came here to AMISOM in Somalia, you came with some skills, you brought in some experiences and some knowledge. And now we believe that as you are going home, you have been able to share the same with the AMISOM in order for it to achieve its mandate. I believe you are not going home just the way you came, as you have been interacting with the environment and also with the other members from the other countries. I believe you have been able to add knowledge, to add skills and also experience.
Kwingineko, naibu wa rais William Ruto amesema kuwa ni haki ya kikatiba kwa chama cha Jubilee kuchukua huduma za tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC ili kuandaa kura zake za mchujo. Naibu wa rais amewataka viongozi wa upinzani kuacha vitisho kuwa wataelekea mahakamani kupinga IEBC kusimamia kura za mchujo za Jubilee ambazo zinatarajiwa kuandaliwa baadaye mwezi Aprili. Ruto alikuwa akizungumza haya baada ya kukutana na viongozi wa Jubilee kutoka kaunti ya Nyamira katika afisi zake zilizoko nyumbani kwake mtaa wa Karen hapa jijini Nairobi mapema hii leo asubuhi.
Katiba inaruhusu IEBC kusimamia uchaguzi wa mchujo wa chama. Hiyo ni katiba ya Kenya. Na hakuna vile unaweza kuwa na uchaguzi huru na haki kama haujakuwa na nomination huru na haki. Kazi ya IEBC katika kusimamia uchaguzi mkuu itapungua kama nominations ya political parties imefanyika kwa njia ya huru, haki na demokrasia. Changamoto kubwa ya vyama ni mambo ya nominations. Na kama tunataka kujenga political parties as institutions of governance, we must democratize and make sure that political parties are democratic. And the biggest yardstick for any political party is the nomination process. Therefore, anybody arguing against an independent institution overseeing nominations in political parties is clearly missing the point, and maybe they are not interested in building political parties as institutions of governance. In Jubilee, we are interested in building this national party as an institution of governance. And that's why we want to subject all our processes to independent institutions that can give us free, fair, and democratic outcomes.
Na mtazamaji, kama nilivyokuelezea ama kupitia ripoti ambazo umeweza kupata katika juma lililopita ni kwamba hali ni tete katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambako kumeripotiwa vifo katika sehemu hiyo, na tukio la hivi karibu ni la bwana mmoja kuchinjwa, mtazamaji, na kufikia sasa hali ya huzuni imetanda katika baadhi ya maeneo, huku tukisubiri kuona hatua zitakazochukuliwa hivi sasa. Mtazamaji, basi nawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye yuko katika sehemu hizo, Elvis Kosgei, bila shaka atuarifu na mengi tu kinachoendelea hivi sasa. Nasikia bwana mmoja ambaye amechinjwa na kufikia sasa, Elvis, ni kana kwamba yani mwili tu ndio unaonekana isipokuwa kiwiliwili cha kichwa ndio hakijapatikana. Hali iko vipi hivi sasa sehemu hiyo?
Naam, Ali Manzu, tuliweza kuyazuru maeneo hayo, lakini hivi sasa Nipo katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret, hasa hospitali ya Memorial, ambapo zaidi ya wale jamaa ambao waliweza kuathiriwa na makali ya risasi kutoka kwa jamii ambayo inaamini kuishi karibu na jamii ya Marakwet, ambapo waliweza kuwavamia wakazi ambao walikuwa katika shughuli zao za malisho. Hivi sasa jambo ambalo limezua taharuki ni lile jambo la bwana mmoja kuweza kukatwa kichwa na labda kile kichwa kuchukuliwa na jamii jirani ili labda kuipeleka kama idhibati ya kwenda kuitumia kama kejeli katika hiyo jamii nyingine. Na hili jambo limeweza kuzua jazba hasa kwa wakazi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet, manake wanadhani labda vitengo vya usalama vimeweza kulegea kwa njia moja ama nyingine. Manake nakumbuka tangia tuanze kufuatia misururu ya labda visa ambavyo vimeendelea kuathiri eneo hilo, ni kwamba kufikia sasa ni zaidi ya watu 40 tu tangia mwaka jana ndio wameweza kufariki kutokana na vita vya mara kwa mara baina ya jamii ambazo zimekuwa zikihasimiana. Kwa hiyo labda nitazungumza na mchanganuzi mmoja ambaye ni mzaliwa kule ili tu atupe tathmini na vile vile atuambie ni yapi yamejiri hapo hospitalini. Manake sisi vyombo vya habari tuliambiwa kwamba wale jamaa wameweza kuumia kichwa, wengine walipigwa risasi vya kichwa, kwa hiyo hatujaweza kuruhusiwa kuingia ndani ya hospitali. Asante sana, labda utuweze kutuambia tu tathmini ya huko chini mambo iko namna gani, na wale wagonjwa ambao umeenda kuwaona mambo iko vipi?
Okay, kwa majina naitwa Livingstone Cheboy, na ile maneno inaendelea upande wa Kerio Valley inastua sana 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 sana. Saa hizi nimetoka hospitali kuona kijana mwenye alipigwa risasi, walikuwa wanaenda mashishi na jioni around saa 12:30 mpaka saa 1 hivi, au wavamizi wakakuja na wakaviatulia risasi hiyo basi. Watu wawili walipigwa risasi, yeye alipigwa risasi ilitoka upande wa ikafika upande wa shingo na ako hospitali. Jana ile maneno imefanyika jana ndio inastua zaidi. Kwa sababu hiyo maneno ya majirani au watu kutoka Baringo East sio mambo ya cattle rustling tena, kwa sababu walivamia mzee jioni around hapo saa 12:30, wakaua yeye, wakakata shingo na kuchukua kichwa, na hiyo maneno haijawahi fanyika. So sio mambo tena ya uvamizi ya ng'ombe. Nafikiri mambo imechukua mwelekeo tofauti, na sasa kwa kimila ya Marakwet mtu hawezi zikwa bila kichwa. So tumeongea na security officers, nimeongea hata na Mr. Ndambuki ambaye ni commissioner, county commissioner, tukaambia wafanye juu chini wahakikishe ya kwamba hiyo kichwa imepatikana. Sasa hata tuongei mambo ya ng'ombe. Mambo ya ng'ombe hiyo ni tofauti, lakini mtu kuuawa, kichwa kuchukuliwa, hiyo maneno imekuwa mbaya sasa. Na wa Marakwet wanauliza serikali wafanye jambo, kwa sababu kama hiyo kichwa haitapatikana kwa siku 2-3 ziko mbele, then sijui mambo gani itafanyika.
Naam, labda uweze kutuambia tu suluhisho iko wapi, manake haya mambo yameendelea kutokea kwa muda mrefu na waliweza kutuma KPR waweze kwenda kusaidia hali, vile vile niliweza kuzuru wazee wakaweza kuendeleza labda ile tambiko maalum ambapo waliweza kuwalaani wale ambao wamekuja mara kwa mara kusababisha hayo maafa. Tatizo liko wapi na suluhu nini?
Asante Elvis. Wiki uliopita Bishop Cornelius Korir alitembea akakuja mpaka upande wa Chesongoch, akaongea na watu wa Marakwet, akaambia tafadhali wacha tutafute watu wapate amani, na watu wa Marakwet hawana shida. Lakini tangu mwaka uliopita around November, kila wiki hakuna siku imepita bila mtu kuzikwa, na tujasikia serikali wanafanya nini. Juzi tulikuwa Arror, wakakuja wakaua kijana ambaye amewacha watoto yatima, watoto wadogo. Juzi tulikuwa upande inaitwa Kotut area, walikuwa wameua kijana mwenye alienda Christmas na familia yake, wakaua yeye na wakachukua bikibiki. Hiyo wiki ingine nilikuwa upande wa Kasui. Kasui ni pia hiyo upande wa Mon Sambiriri Ward, wakaua mtu, na wakati tulikuwa kwa mashishi bunduki inawaka, na nakumbuka tulitoroka mpaka tukawacha father na mwili peke yake.
Maafisa usalama wanafanya nini?
Kwa mambo ya askari Elvis, serikali wameposti askari 400 plus, na sasa tujui ni nini inafanyika, kwa Kwa sababu kama kuko na askari 400 na mtu anakata kichwa na kichwa haijapatikana mpaka sasa. So sijui kama hawa hawaelewi kazi ile inatakiwa kufanyiwa ama ni nini inafanyika. Na tulikuwa tunataka serikali kama wanaona hawa askari wameshindwa, tafadhali wabatilishe hawa askari. Walete askari ambao wanajua uzoefu na vile watafuata hiyo maneno ambayo inafanyika huko chini. So askari kuwa 400, siwezi sema serikali hawajafanya, lakini vile wanafanya coordination ndio imekuwa mbaya. Kuwa na askari 400 kusimamia upande ya Pokot na Marakwet si mzuri. So tungetaka waende wachunguze, wakae chini.
Neno la mwisho, unaona muda wao inaendelea kutupa kisogo kutoka kwako, na ni nini inatakiwa kufanya kwa hivi za siku ambazo zimekaribia? Manake maji tayari yamemwagika.
Kitu ile ya kwanza ambayo inatakiwa kufanyiwa ni viongozi wa Pokot tuambie hawa waongee na watu wao tafadhali, wawache watu wa Marakwet wakae kwa amani. Tunataka viongozi au wa kanisa wasaidie akina Bishop Cornelius Korir waende waongee na watu wa upande wa Baringo, upande wa Baringo East, kwa sababu sisi ni majirani na watu wa Baringo East, na hiyo area kwa Baringo East na upande wa Marakwet ni kuna mahali ambaye haijafunguliwa. So hao wakora ndio wanatumia hiyo nafasi ya katikati, alafu sasa wanaiba ng'ombe na wanaua watu. Na mwenye alipigwa risasi hapa ni huyu pia amefika hapa, ndio huyu ndugu yetu.
Ndio, labda Ali Manzu tumeweza kumpata yule ambaye aliweza kupigwa risasi, ananiambia kwamba ameweza kutolewa hospitalini. Labda tuambie majina yako na tukio lilikuwa namna gani, na ni wapi ulipigwa risasi? Angalia kamera yetu.
Zande Nduku. Mimi naitwa Edward Chesire. Ni mkaaji ya Elgeyo Marakwet County.
Ndio.
Lakini mfanyakazi wa Uasin Gishu County.
Ndio.
Nafanya kama muuguzi.
Ndio.
Tulikuwa tumeenda siku hiyo kuisindikisha baba yetu ambaye aliaga dunia.
Ndio.
Ilikuwa saa 1:30 ya jioni.
Ndio.
Kufika mahali pale katikati ya shopping center inaitwa Tot na shule inaitwa Kapkopil,
Ndio.
ambapo hii wakora walituongojea njiani, alafu wakaanza kufyatua risasi kiholela.
Ikakupata wapi?
Walikuwa wanalenga driver. Uzuri gari ilikuwa inasonga ikienda mbele, ambapo ilitupata.
Ndio.
So ikanikonga risasi, ikanikonga hapa kwa makwapa, ikachomokea kwa matiti chini yake hivi, juu yake kidogo, na ikaikwama kwa shingo hapa hivi.
So hapa
Yes. So ingine ikakwama kwa makwapa side hii,
ndio.
ambapo tuliharakishwa. Uzuri dereva alikuwa shujaa, anaelewa njia vizuri. Tukakimbizwa hospitali inaitwa Tot Sub County Hospital. Tukapewa huduma ya kwanza, matibabu. Damu ilikuwa inamwagika, madaktari wakaishona.
Ndio.
Kisha baadaye wakatuweka kwa ambulance na wakatuleta hospitalini hapa Rufaa Eldoret.
Labda tukimalizia mwisho kabisa, umejifunza nini kutokana na hilo jambo?
Nimejifunza vitu mingi sana kwa sababu nashukuru kwanza Mungu aliniokoa. Hata kaa hiyo risasi ilikuwa imekwama kwa mwili, ilikuwa imeenda karibu kohoni. Kwanza nimeipata funzo kwamba Mungu hako nami.
Ndio.
Na naendelea kuomba Mungu kwamba hata mwenye alikuwa ameitupa hiyo risasi, amenichapa risasi, Mungu aikuse roho yake, aachane hiyo tabia ya urisasi na kuanza maisha ya ubinadamu na tuishi kama ndugu na dada.
Ndio. Asante sana.
So jana nilienda operesheni, juzi Jumamosi nilienda operesheni ya kutoa risasi hizo mbili, kisha nikatoka theater nikiwa salama salamini. Nashukuru Mungu mahala.
Naam. Ali Manzu, umeweza kusikia moja kwa moja kutoka kwa mwathiriwa ambaye aliweza kupigwa risasi na vile vile kiongozi ambaye ametupa tathmini ya jinsi utovu wa usalama umeendelea kulisakama bonde la Kerio ambalo hivi sasa limepata jina mwafaka kwamba ni bonde la mauti. Kwa hiyo tutakuwa tukiendelea tu kuchanganua jinsi maafisa wa usalama ama vitengo vya usalama vinajishughulisha pakubwa kuhakikisha kwamba inakomesha hili jambo ambalo limekuwa donda ndugu kwa muda mrefu.
Asante sana Elvis Kosgei kwa kutuelezea taarifa hiyo ukiwa katika hospitali hapo jijini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Kumbuka uliozungumza nao ni mmoja wa waathiriwa wa shambulizi ambalo lilifanyika na kufikia jana mtu mmoja alikuwa ameuawa, lakini kwa upande mwingine tunaachia sasa idara ya polisi wafuatilie taarifa hiyo. Vilevile kumekuwa na taarifa za mauaji, mtazamaji, kama wiki iliyoisha pale wakati mwakilishi mmoja wa wadi aliuawa akiwa na mgombezi mmoja katika eneo bunge la Tiaty. Na taarifa tulizonazo kutoka katika idara ya polisi ni kwamba makao makuu ya polisi hapa jijini Nairobi tayari imetuma maafisa wake wa uchunguzi kwenda kuchunguza tukio hilo katika kaunti ya Baringo, na ni ripoti ambayo itakaosubiriwa hivi sasa. Maafisa hao, mtazamaji, waliweza kutumwa mapema hii leo. Naam, tukiendelea na taarifa zaidi mtazamaji, mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu nchini utaendelea hadi pale matakwa yao yatakapozingatiwa. Wakizungumza mapema hii leo katika chuo kikuu cha Maseno, viongozi katika wa wahadhiri nchini walisema kuwa serikali inaonekana kuwapuuza tu. Katibu mkuu wa chama hicho Constantine Wasonga amekariri kuwa hawatarudi madarasani kamwe hadi wapate nyongeza ya mshahara ambao wanaodai.
Baada ya mkutano ulioitishwa kati ya serikali na chama cha wahadhiri hiyo Alhamisi kugonga mwamba, leo viongozi wa chama cha wahadhiri walikuwa katika chuo kikuu cha Maseno ambapo walishikilia kuwa hawatateteleka kamwe.
I want to say that the UASU strike is on and it will go on until we negotiate, sign, register and implement the CBA.
Miongoni mwa wengine wanaodai ni naibu mhadhiri kupokea shilingi 113,000 kwa mwezi kutoka shilingi 66,000 alizokuwa akipokea hapo awali.
And I want you to know this. It's not just about signing. Dons will advise me when they go to the bank, check if the money has hit the account, and don't advise me when you see available balance. I want you to advise me to call off the strike when you see the actual balance. And you can be in a position to withdraw it. That is when you'll advise me to call the National Executive Council and also call the National Delegates Congress to vote. If they vote that the strike continues, it will go for eternity. If they vote for yes, I'll call it off.
Mgomo huo umeathiri shughuli katika vyuo vikuu vya kitaifa, huku kukiwa na taarifa kuwa baadhi ya vyuo vikuu vimeajiri wahadhiri wa kibinafsi.
This is not propaganda war. Let us deal with realities. You will only find monkeys in those classrooms.
Waziri wa Elimu Dr. Fred Matiang'i amesema kuwa hana uwezo kisheria kuingilia kati mzozo huo. Bila shaka ni kibarua chengine kwa serikali ambaye bado inakabiliana na mgomo wa madaktari. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.
Kwingineko mtazamaji, kwa mara nyingine tena, Mkenya mwenye asili ya Kiitaliano amependekezwa kuwania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi. Franco Esposito ama kwa jina la maarufu Kasoso Wabaya anakariri kuwa amepata mwito kutoka kwa wakazi wa eneo hilo ili kuweza kuwasaidia katika hali ngumu ya maisha waliopitia muda wa miaka 4 iliyopita. Mwanahabari Hussein Mohamed anaarifu zaidi.
Franco Esposito alimaarufu kwa wenyeji hapa kama Kasoso Wabaya, kwa mara nyingine tena atawania nafasi ya ubunge katika kiti cha Magarini, kaunti ya Kilifi. Mkenya huyo mwenye asili ya Kiitaliano amekubali mwito wa kugombea kiti hicho baada ya wenyeji kumrai.
The coast has been always marginalized, and the whole industry which is here at the coast is tourism, now which is in their condition. There are very few tourists coming here because of security, and there are a lot of people without job, and this is creating a serious problem.
Akatupigania mpaka tukapata title deeds. Kwa hivyo watu wa Magarini, watu wa Ngomeni sublocation wakasema kama huyu anaweza kutupigania namna hii na tukawa tumepata title deeds zetu, kwa nini tusimuulize Bwana Franco Esposito Kasoso Wabaya apiganie huu ubunge, asaidie hata na wenzetu katika sehemu zingine kutoka Magarini?
Esposito alikuja nchini Kenya Februari mwaka wa 1964, anasema kuwa maisha ya wenyeji hapa yametekelezwa kwa muda na atakubalisha hali hiyo.
To the people of the coast, They take their destiny in their own hands, not to bring water to the any other party, ODM, Jubilee or Wiper. They must elect their own people of the coast.
Esposito aliwania kiti cha ubunge mwaka 2007 chini ya mwamvuli wa chama cha KADU Asili, lakini tume ya ECK wakati huo ikadinda kwa kutokuwa na nembo ya chama hiyo.
I'm with the people and for the people. And I believe I can represent the best the plight of the people, which is poverty, which is lack of water, which is a lack of education. I've seen schools that are in a terrible state.
Kwa sasa inadaiwa kuwa mbunge wa sasa katika eneo la Magarini, Harry Kombe, ametoka Jubilee na kuhamia KADU Asili, huku wakisubiriwa kumenyana kwenye kura ya mchujo akiwa na Franco Esposito. Hussein Mohamed, KTN News.
Naam, Franco Esposito huyo almaarufu Kasoso Wabaya anarudi tena ulingoni katika siasa katika sehemu hiyo ya kaskazini mwa pwani ya Kenya. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Napumua kidogo, tarudi tena tuendelee na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.